Kuhusu kufa ya hali hiyo haijulikani, afe moja afe mbili, sisi tunataka pointi tatu tu. Tatu tunataka.
Eh bana, mambo vipi?
Fresh bula.
Uko poa?
Fresh.
Naona furaha ni kubwa sana kuelekea katika huu mchezo.
Sisi furaha kama kawaida. Huwa siku zote yani. Siku zote yani furaha kwetu ni yani kwetu ni chango yani. Si hatuna pressure.
Unadhani matumaini makubwa mnayatoa wapi? Kwa sababu National Al Ahly unazungumzia klabu bora barani Afrika, lakini pia unazungumza klabu ambayo ina historia kubwa katika michuano hii.
Al Ahly ni timu kubwa na ambayo ni timu bora zaidi, na hata Yanga Afrika ni timu bora. Ila utofauti wa quality kidogo, lakini sisi tunajiamini Yanga. Timu Yanga ni na wachezaji wazuri. Yani kiujumla yani tunajiamini yani. Yani yule yani Al Ahly hapa atake astake kukaa kuko pale pale yani. Yani swala hilo kukaa kuko pale pale yani.
Mchezo wa kwanza mmecheza vizuri sana, performance kubwa sana, lakini mmepoteza kwa magoli mawili. Pengine uoni katika huu mchezo pia, licha ya kwamba mnaweza mkacheza vizuri, mnaweza mkapoteza kwa magoli mengine pia?
Ile pale si kwamba tumepoteza labda ile kuzidiwa sana, si hatujazidiwa kimpira. Ila mipango, ile timu kubwa inatengeneza mipango, one mistake one goal, na ndio tulichokifanya. Tumekosea mara mbili, tumefungwa goli mbili. Ila ukiangalia kimpira tumeupiga. Wewe mwenyewe nadhani kama ulikuwa umekaa kwenye runinga, umekodoa jicho unaangalia, mpira tumeupiga. Sidhani kama hata katika hapa Tanzania muda unaweza ukafanisha na klabu yoyote ambao kwa mpira tuliocheza kama siku ile kusema na muda utamdhibiti Al Ahly kwa kiasi kile yani. Wewe mwenyewe unajua.
Bana, mnasema pale New Amaan Zanzibar ni Guantanamo. Na mnasema Guantanamo hatoki mtu, ni mahali pa machinjio. Nitajie wachezaji watano ambao naamini wakianza katika kikosi National Al Ahly hatoki pale.
Kama safu ya ulinzi yani kiujumla wala asipangue sana, ila safu ya ulinzi aendelee tu kama kawaida. Kuna Jobu, hata asipokuwepo Jobu amweke Baka huku pembeni, hata akimweka Yao Kouassi aanze. Yao Kouassi atakiwa aanze. Mechi hii ni kubwa. Mechi ngumu hii, atakiwa mabeki aweke mabeki ambao wenye timamu. Kama goli la kwanza siku ile ingekuwa kwamba Mwenda angeruka, tusingefungwa lile goli. Umeona chance ya kuruka, Mwenda anainama, kuinama mshikaji akapata chance kaweka kitu, tumefungwa. Kwa hiyo mabeki kama wale atakiwa hata kwenye mazoezi, hata makocha nao wanakaa nao kwa kuwaelekeza. Eh bwana, wakati unapoamua kuruka luka kweli. Yaani luka, yani sio ile kuruka kilele mama, unaruka kweli yani. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi sipangi kikosi, yeye kocha ndo atajua kwamba apange kikosi aina gani, ili mradi tuwadhibiti wale Wanyamwezi tuwagonge kama ilivyo.
Umezungumzia katika eneo la ulinzi, nataka sasa uniambie katika eneo la ushambuliaji. Kuna Depu, kuna Dube. Nani aanze pale?
Pale aanze Depu.
Aanze Depu.
Dube akae kushoto, la sivyo achezeshe kama ikiwezekana, yani pale achezeshe hata double striker, la sivyo Dube atokee hata pembeni, kwa sababu Dube akitokea pembeni naye ni mzuri.
Kwa nini umeona kitu gani kwa Depu?
Depu mtu, wewe mwenyewe unaona. Yule mtu, yani yule tunamtengeneza kama tulivyomtengeneza Mayele, ile hela, dola ile bro.
Kwa hiyo Depu ni bora kuliko Dube.
Dube ni bora kwa sababu naye ni mchezaji wa klabu. Kwa hiyo huwezi tukamwambia sio bora, sababu ni mchezaji na mchango wake mkubwa kwenye klabu.
Sawa, kuelekea katika huo mchezo National Al Ahly anakufa ngapi?
Yani kuhusu kufa ya hali hiyo haijulikani, afe moja afe mbili, sisi tunataka pointi tatu tu. Tatu tunataka awe tatu, amepigwa moja, pointi tatu tunatafuta, si tatu tu. Yani hata kipigwa kimoja si tatu tu. Magoli si hatuhesabu, tuhesabu pointi. Ndio tunataka sasa hivi yani.
Kifo ni kifo.
Kifo ni kifo tu, hata ukilala usingizini ukiamka ni kifo basi. Ukigongwa na bajaji kifo.
Nina uhakika 200% Yanga kesho anapata matokeo, tena matokeo mazuri tu, kuanzia goli 2 na kuendelea, vyovyote iwe jua iwe mvua, yaani Yanga kesho uhakika.
Imani hii unaitoa wapi? Kwa sababu unaenda kucheza na timu ambayo ni bora, lakini pia timu ambayo imekuwa bingwa mara 12 kwa maana ya haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Naweza nikasema wao ndio bora na sisi vile vile tuko bora. Unaona bwana, kulingana na kikosi chetu ambacho kwa sasa tuna safu mzuri ya ushambuliaji, tuna Depu, tuna Allan Okello, tuna Pacome Zouzoua. Haya, ukiangalia kwenye safu ya ulinzi, yani kwa kweli tumekamilika. Yani kesho ushindi ni uhakika.
Pengine haya maingizo ambayo yameingia dirisha dogo, kuna namna ambavyo yameongeza imani zaidi labda ya Yanga kuweza kufanya vizuri kutokana na impact ambayo wameonyesha katika michezo michache ambayo wamecheza.
Yani naweza nikasema kwa 100% Dirisha dogo limekuwa kweli ndio dirisha dogo, lakini naliona dirisha hili ni kubwa mno. Yaani tumepata wachezaji wazuri kabisa wa kutumainiwa kabisa, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo wote wanaanza kwenye kikosi. Ukiangalia Damaro anaanza, Depu anaanza, Allan Okello anaanza. Kwa hiyo naweza nikasema yani usajili wa dirisha dogo umelipa, tofauti na wenzetu wao dirisha dogo limekuwa dirisha kubwa, limekuwa ni mlango mpana. Manake wameacha wachezaji wengi na wamesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo naweza nikasema Yanga kwenye usajili wamewini
Una imani kwamba Allan Okello, Depu na Damaro wanaweza wakaonyesha performance ile ile ambayo wanaionyesha katika mechi za ligi, kwamba wataihamishia katika klabu bingwa dhidi ya National Al Ahly?
na uhakika 100% kwa sababu ni wachezaji wazuri wenye quality mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kesho iwe jua iwe mvua, ushindi ni lazima.
Unamwona mchezaji gani siku ya kesho anaweza akafunga goli dhidi ya National Al Ahly?
Yaani mchezaji wa kwanza kufunga goli anaweza akawa Dube.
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 Depu au Dube?
Dube.
Dube. Kwa nini Dube?
Dube atafunga kesho. Kwa sababu gani? Ulinzi, yani safu ya ulinzi pale mbele naona kuna maelewano kati ya Depu na Dube. Ukiangalia movement zao, nafikiri Depu anaweza akampa pasi Dube akafunga,
Kwa hiyo siri ya ushindi mwalimu aanze na Depu pamoja na Dube.
na lazima aanze hivyo. Yaani nakiona kikosi cha Yanga kesho kikianza na hao washambuliaji wawili,
Na wakianza hao ushindi lazima.
ushindi lazima.
Bana, shukrani sana.
Yaani dakika 45 za kwanza Yanga anaibuka mshindi.